Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati mwingine tena kushuhudia show ya NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania Bara, Kino Boys dhidi ya wananchi Yanga. Kazi iko kwa KMC ambao katika msimamo wa NBC Premier League nafasi waliopo ni ya 12 katika michezo 12, kishinda michezo mitano, akipoteza 9 na kwenda sare 8. Kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya katika mchezo uliopita, mchezo wa kimataifa, mchezo ambao bila shaka ulikuwa mgumu. Kikosi cha KMC kama kawaida 4-4-2. George William Makanga, Mateo Anton, Baraka Gamba Majogoro, Kenny Ali Mwambungu, Steve Zinga Masabo, Steve. Lakini kwa upande wa wananchi 4-4-2 kama ilivyo kwa KMC, Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa anaongoza safu ya ulinzi, Ibrahim Abdallah Bacca, Zawadi Mauya, Tuisila Kisinda, Stefan Aziz wakiwa pamoja na waamuzi watakaosimamia sheria 17 katika mchezo huu. Isihaka Mwalile wa Dar es Salaam amejikunyata hivi, kocha wa KMC, na akianzisha sasa Isihaka Mwalile. Karibu sana Benjamin Mkapa, amani na upendo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NBC Premier League, KMC dhidi ya wananchi. Hali inatolewa nje, wanakwenda kusha haraka haraka KMC. Manuel Mvuyekure kamata ule mpira, unamtoka mlinda mlango, lakini anao tena Djigui Diarra. Kijiri anapoteza mali. Baraka Gamba anacheza mpira na David Kisu. Shaboy, Shaboy! Hey. Ulimtoka mlinda mlango David Mapigano, lakini ukawa weka kona moja ndani, kona tatu kwa wananchi. KMC hawajapata kona hata moja. Tuisila jaribu kucheza na Ki Stefan Kibwana Shomari, nakataliwa mpira unatolewa nje, kona inaitwa man to man. Weka mpira moja ndani huko sasa, Baka kaa vizuri, anaondosha Steve Zinga Masabo, bado Stefan Aziz Ki Stefan, wanakataa KMC. Miongoni mwa nafasi ambayo alitengeneza KMC, huyo hapo tayari alikuwa katika eneo la kuotea. Mateo Simon alikuwa moja ile ya kupoza poza kutokana na joto joto ambalo lipo, mchezo ukichezwa alasiri. Miongoni mwa majaribio ambayo alikuwa anajaribu KMC kupitia kwa Emmanuel Mvuyekure, hiyo ndiyo Sure Boy, ulimtoka mlinda mlango David Mapigano, lakini lango likaendelea kuwa salama msalimini. Kwa upande wa wananchi, Engineer Hersi Said, Rais wa Yanga, mkurugenzi Ali Mayai, David Bryson kwa Zawadi Mauya, jaribu kupambana Jackson Isaac Ambundo, mpira yake umekwenda nje. Mpira wa Jackson Isaac Ambundo, Stefan anakamata mlinda mlango David Mapigano. Sana kuipiga mipira namna hii, Aziz Ki wewe unadunda kabla hujakufikia. Bakari Nondo anajaribu kuhamisha upande wa pili, jaribu kupita na David Bryson sasa, nafasi nzuri, Ambundo anapoteza nafasi, tayari alikwisha utea. Msaidizi nambari 2 Sande Komba, pasi wakati inatoka kwa David Bryson, wakati anakwenda kucheza ule mpira, Sure Boy Kibwana Shomari jaribu kuweka mpira moja ndani, kwenda kutoa nje Ibrahim Ame kona, kwenda kujitwisha kichwa kile Ibrahim Ame kwa asili ya Kibwana Shomari, alikuwepo Clement Mzize. Kona ya tano kwenda kuchunga hiyo mapigano. Oh! Clement Mzize, Clement Mzize akiwa anaonekana kuifanyia kazi nafasi ambayo amepewa ya Fiston Kalala Mayele.
Anauweka ndani ya kamba Hamdun Chris Yanga, Safika Navaro wakiwa wanashangilia kweli kweli. Yanga on fire. Clement Mzize, tazama kona ambayo ilikuwa imechongwa, alikwenda kucheza David Mapigano akaupaka mafuta ukabaki pale pale alipo Clement Mzize, ambaye anajua sana zilipo wavu ama zile nyavu ama zile kamba zilipo, na kukwamisha ndani ya kamba, kuwatanguliza wananchi, akiwa na papatika peke yake tu David Mapigano. Nabi akitoa maelekezo na uso ukionekana sasa kama tabasamu kamali hivi linaonekana kijiri. Ali Ramadhani Oviedo, hey, kwa kiwango kizuri kwa dakika hizi. Dickson Isaac Ambundo, goli likubali na ile mateso ambayo hiyo hapo. Tazama David Mapigano kwenda kutoa sadaka ile kwa Clement Mzize, naweza kusema kama assist hivi. Haya, jaribu kuicheza tena Clement Mzize. Hey! Dakika 45 zimekamilika katika mchezo. Clement Mzize, tazama jinsi ambavyo alivyoingia ndani na kumwangalia yuko wapi David Mapigano. Mali kakataa ile kaenda kula nguzo. Alikuwa anakimbiza Ibrahim Ame. Cedric Kaze, kocha msaidizi, anauma meno kwa kile ambacho alichokifanya Clement Mzize, akiwatanguliza wananchi kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mwamuzi Isiaka Mwalile sasa akianzisha dakika 45 kipindi cha lala mkono buriani katika mchezo wa leo KMC dhidi ya Yanga. Jaribu kupambana kweli kweli, Ali Ramadhan Oviedo, Mateo Anton Simon, wanageswana Mateo Awesu, Ali Awesu neko ndani ya kina kabzuri, anaondosha Bakari Nondo. Haya, Clement Mzize, Ki Stefan Azizi, Stefan, oh, mpira unakwenda nje, kona. Jaribu kuweka mpira moja ndani, Steven Ziga Masabo, Awesu kamata mlinda mlango Djigui Diarra. Jaribu kupambana kweli kweli, Tuisila Ki Stefan, Stefan Clement Mzize, Mzize alikuwa anasinzia Clement Mzize, yuko pale chini sasa. Hii ukisikia adhabu juu ya adhabu ndio namna hii. Ukiwa anaingia Jesse Lomalisa, Farid Mussa Maliki na Jizidu Kapel Moloko. Kibwana Shomari alikwenda kumlambisha nyasi Mateo Anton Simon. Jezi Ducapel ilikuwa ni bato ya Jezi Ducapel Moloko na wachezaji wawili wa KMC, Ali Ramadhan Oviedo na Nzinga Masabo Steve. Clement Farid Mussa Maliki, Stefan, Jezi Ducapel Moloko, Moloko mpira anakwenda nje, kona. Fiston Kalala Mayele akiwa anakwenda nje, Clement Mzize miongoni mwa nafasi ambazo alikuwa anapambana nazo kuweka mpira ndani ya kamba.
Naingia mfungaji wa mabao 15 katika ligi ya NBC, lakini kwa upande wa Yanga Fiston Kalala Mayele, mabadiliko wachezaji watatu akiwa anakwenda nje, Nzinga Masabo Steve na Ali Ramadhani Oviedo, Baraka Gamba Majogoro pia jaribu kupambana sasa. Abdallah Masud Kabai Shwaboy anapita, unawekwa chini na wachezaji wawili wa KMC na kadi ya njano Frank Mkumbo, kiungo cha Azam FC, Salum Bakar Shwaboy na Mudathir Joyce Lomalisa Mutambala kwa Mayele FC Fiston Mayele, tamti yake hiyo, hakutaka kuwa na mambo mengi, striker anakuwa namna hii. So mwingine anaweza akazunguka pale akarudi alipotoka, lakini Fiston Kalala Mayele, Joyce Lomalisa Mutambala, oh! Kwenda kupoteza nafasi ile Jesse Ducapel Moloko. Thierry Timana anatoa maelezo kwenda kucheza kule Djigui Diarra. David Mapigano, Mateo anawekwa chini, ni foul. Kwenda kucheza ndivyo sivyo, Mateo Anton na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari, kadi ya njano. Mchezo wa NBC Premier League katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatimaye dakika 90 zimemalizika, filimbi ya mwamuzi Isiaka Mwalile wa Dar es Salaam zinahitimisha pambano hili la ligi kuu ya Tanzania Bara. KMC tena kama ilivyo mechi ya mkondo wa kwanza wameloa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Walikuwa nami kwa dakika zote 90 za mchezo wa NBC Premier League full time. KMC 0 Yanga 1. Ulama Edson Kedede, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.